Bwana asifiwe, mtumishi wa Mungu ambaye unaendelea kututazama. Hivi sasa nimepata wasaa wa kuzungumza naye mtumishi wa Mungu ambaye pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania, Pascal Ntilema. Pana mengi ambayo anatamani kuweza kushare na wewe. Hebu fuatilia haya mazungumzo. Bwana asifiwe.
Amina mtumishi.
Na ule wimbo wako uliotengenezaga unaitwa For You.
Ndio.
Tungependa kuweza kufahamu kwamba nini hasa ambacho kilikwenda kupelekea wewe ukaweza kutengeneza ule wimbo.
Kwanza wimbo niliofanya sio For You peke yake. Kuna wimbo mmoja unaitwa For You. Huu ni wimbo ambao nimeutengeneza mara ya pili, lakini pia kuna ule mwingine ambao uliotangulia na niliweza kuimba wakati alipoweza kuwabariki maaskofu wa majimbo kule Singida, unaitwa Mbiu Yetu. Lakini zote zikiwa zina lengo moja. Nimeutengeneza ule wimbo kwa sababu moja. Unajua hawa ni wazee wetu. Hawa ni wakubwa wetu ambao wanafanya kazi hii na sisi tukiwa ni vijana wao. Na sisi tunapokuwa tukifanya huduma, ina maana hizi huduma ni huduma za usaidizi. Kwa hiyo kama ni huduma za usaidizi, ina maana kwamba wao wanapokuwa kama viongozi wetu, ina maana wao wanafanya kwa sehemu yao na sisi tunafanya kwa sehemu yetu. Mara nyingi waga wanasimama wakizungumza na watu, wakiwaelekeza dira na njia namna tutakavyoenda katika uongozi huu wa awamu ya tano. Kwa katika uongozi huu wa awamu ya tano sasa na sisi au mimi kama mwimbaji, na mimi ninakuwa na mchango wangu kuweza kusapoti uongozi huu, umeona? Kwa hiyo ina maana tunapozungumzia for you, for you, for you ni mambo manne. Mambo manne, mission na uinjilisti, uadilifu na uaminifu. Kuna hii ya no, sio uchangiaji.
Uchangiaji.
Baada ya uadilifu na uaminifu, hapa utakutana na uwajibikaji na uwajibishwaji, na utakuja hapa utaona kuna uchumi na uchangiaji. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndio kauli mbiu ya uongozi ambao tulionao kwa sasa. Kwa hiyo ina maana na sisi sasa, na mimi nikaona kwamba niweze kulingana na maelekezo yale yale, nikaona niweze kuimba vile vile jinsi ambavyo ilivyokuwa imepangiliwa, sikuacha hata neno moja. Na hii ni lengo kwamba tuweze kuwafikia watu wengine huko waliko majimboni, huko waliko maparishini, huko waliko matawini. Umeona? Kwa hiyo kwa njia ya uimbaji tunafikia kiurahisi, kwa sababu unaweza ukakuta kwa njia ya WhatsApp nyimbo zinaenda na watu wanapenda kusikiliza sana nyimbo, na watu wanapenda sana kutazama nyimbo. Kwa unapotengeneza nyimbo ya audio unawapatia wasikilizaji. Unaona? Kwa kabla ya nani mchungaji anapokuwa wakati mwingine hata hajawafikia, inawezekana kwa namna moja au nyingine unaweza akawahudumia kwa kuambia, kama kusimama hivi tulivyokuwa tuko pamoja au anatuhubiria, si ndio? Lakini kwa njia ile anapokuwa anawahubiri wanaweza wakasahau, lakini kwa njia ya uimbaji kila anaposikia anasema hii ndio ile mbiu yetu. Au kwa napokuwa nimefanya video kama vile nilivyotengeneza mbiu yetu video, na maana anapotazama anakumbuka mbiu yetu. Kwa hiyo ina maana nikaona pia ni njia rahisi ya kuweza kuhamasisha watu kwa njia ya uimbaji. Kwa hiyo na mimi nikaona kwamba niweze kutoa mchango wangu kwa namna kama hiyo na kulingana na namna ambavyo Bishop aliweza kunishirikisha, nifanya kwa moyo wa dhati na wa kupenda. Kwa hiyo hii ndiyo For You. Unapozungumzia For You ndiyo hiyo.
Na mtazamaji huyu anaitwa Pascal, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania, lakini pia ni balozi wa kauli mbiu hii ya kanisa ambayo imekuja kama sera ya Askofu Mkuu wa FPCT Tanzania Steve Mulenga katika kuhakikisha kwamba kanisa linapiga hatua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mimi ni Julius Msagati. Hakikisha una subscribe YouTube channel hii, lakini pia una share ili kuweza kuhakikisha kwamba huduma kama hii inawafikia Watanzania kwa maono mapana. Asante.
Bariki sana, tuko pamoja, ninawapenda. Na hasa nizungumze na wewe FPCT. Hii FPCT ni ya kwetu.
Kuna mtu ambaye nakuta anamtazama mtu mwingine kwamba hili jambo linamhusu huyu. FPCT ni ya kwetu sisi wote. FPCT itajengwa na sisi, na FPCT ndiyo wewe. Inuka, ondoka, uwe na mtazamo mpya. Sisi tuko pamoja na wewe. Uwe na moyo mkuu, uthubutu, uwe jasiri katika kufanya kazi ya Mungu. Tuifanye pamoja. FPCT ni ya kwetu. Mungu akubariki na kupenda sana. Na mimi pia ni FPCT.
Tulipotoka ni mbali, changamoto tumezikabili, mpaka leo tunahubiri mamilioni ya watu kwa Yesu.
Asante.